Waletea magoma ya moto jama, goma ya moto wewe, wewe.
Nimefurahi sana kuwa hapa siku ya leo na nyie, na ningependa kutambua uwepo wa wakurugenzi wote kutoka upande wa serikali. Ningependa pia kutambua, I would like to recognize the presence of country director wa VDVV na viongozi wote, mabibi na mabwana, habarini za mchana. Mchana kasoro dakika 15, si ndio? Ni siku nzuri sana leo tupo hapa tukizindua kituo cha jamii cha kujifunza. Mimi ni mshabiki mkubwa sana wa kuboresha ubinadamu. Na moja ya njia kubwa ya kuboresha ubinadamu wetu ni kujifunza. Si ndio? Tukijifunza tunaboresha yale mazuri ya ubinadamu wetu, lakini pia tunadhibiti yale mabaya ya ubinadamu wetu. Nafikiri mengi yameelezwa kwa maana ya elimu ya watu wazima na kadhalika. Mimi sitaki sana kwenda kwenye maana kwa sababu matokeo ya kile tunachojifunza hapa yatajieleza yenyewe. Si ndio? Wale wote ambao wanauliza juu ya elimu ya watu wazima, matokeo yenyewe yatazungumza. Kwa hiyo mimi niseme kwamba mimi ni muumini sana wa kuboresha ubinadamu. Ukijifunza kuandika utaweza kusoma message za kwenye vikoba, si ndio? Utaweza kusoma message za kuambiana jamani sherehe ni siku fulani. Utaweza kusoma message za sensa serikali ikituma, bili za maji zikija za DAWASA utaweza kusoma, bili za umeme utaweza kusoma, kadi za kliniki na kadhalika na kadhalika. Lakini ukiweza kusoma na kuandika unaweza kuwasiliana na watu ambao wameishi miaka 1000 iliyopita. Unaweza kusoma vitabu vya dini vya manabii ambao waliishi miaka mingi. Kwa hiyo binadamu wetu unakuwa bora, si ndio? Tunafanya ujasiriamali. Huu ujasiriamali tunaofanya, kuna watu wameufanya sehemu nyingi na kuna mengi wameyajua na wakaweka kwenye kumbukumbu kwa njia ya maandishi. Kwa hiyo ukijifunza kusoma na kuandika unaweza kuwasiliana na watu wengi. Unaweza ukajifunza ya Ujerumani, ukajifunza ya Uchina, ukajifunza ya Waarabu na kadhalika. Kwa hiyo ubinadamu wetu unazidi kuwa bora, bora, bora. Lakini ukijifunza kusoma maandiko ya dini yanakusaidia kupambana na uovu wako ambao uko ndani yako. Kwa hiyo binadamu wako unazidi kuwa bora, unazidi kuwa bora. Usalama unaongezeka. Kwenye igizo tumeona mzee pale aling'atwa na mbwa kwa sababu tu alikuwa fanya nini? Hajui kusoma. Lakini kujifunza kwa mapana yake kunafanya jamii inazidi kuwa bora. Jamii ya watu wanaojifunza na kuelimika zaidi itakuwa na uhalifu mdogo, itakuwa na vurugu kidogo, itakuwa na familia zenye upendo zaidi, si ndio? Itakuwa na ujirani mwema zaidi, itapunguza maradhi zaidi, itaweza kupokea mambo mapya mengi na zaidi na zaidi na zaidi. Kwa hiyo mimi kama mwananchi wa Kibaha nafurahi kuona kwamba tuna kituo cha jamii cha kujifunza. Kuwepo tu hapa ni kiashiria kizuri, ni kichocheo kikubwa kutambua tu kwamba tuna kituo cha jamii cha kujifunza. Kwa wito wangu niseme siku zote kujifunza kunataka utayari, lakini pia kujifunza kunataka mabalozi, na kujifunza kunataka mfano. Na mtu mara nyingi mfano wa karibu unatoka kwenye mazingira yake ya karibu. Ukiwa una kaka anajifunza, na wewe unaweza kujifunza. Ikiwa kuna jamii, kuna kituo cha kujifunza, unakuwa inspired kwenda kujifunza. Ukiwa na matokeo ya watu waliojifunza, unawe unajifunza. Kwa hiyo niwapongeze sana wadau wetu kwa kutusogezea kituo hichi, na maana wametuongezea mazingira bora ya kujifunza. Kwa upande wa serikali tunashirikiana vizuri. Kama hapo unaona tuko na viongozi wa serikali, serikali tumetoa ekari 12. Chumba chenyewe hichi kipo katika majengo ya serikali, kwa hiyo serikali iko pamoja. Na kama nilivyosema, mimi ni mdau mkubwa wa kujifunza. Kwa nini? Kwa sababu tukijifunza ubinadamu wetu unakuwa bora, na kila mmoja katika maisha yake atapenda kuishi katika jamii yenye binadamu bora. Hata vile vipawa ambavyo Mungu ametuumba tunaweza kuvitumia vizuri, tunaweza kuvikuza kwa kupitia nini? Kujifunza. Wewe unaweza kuwa Mungu amekuumba bana, unajua mambo ya biashara, si ndio?
Ukijifunza unajua zaidi. Wengine kama mimi tulikuwa tunajua mziki, lakini pia tukapata nafasi ya kujifunza, tunakuwa zaidi. Wengine labda wanataka kuigiza na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo naamini kwamba wana Kibaha tutaenda kuwa binadamu bora na tutaishi katika jamii ambayo ni bora. Kwa hayo machache, nichukue nafasi hii nimkaribishe mgeni rasmi apate kuzungumza na sisi katika siku nzuri, siku yenye furaha kama ya leo. Karibu sana.
JKT shule ya msingi JKT ambapo tumekuja kuzindua kituo cha elimu ya watu wazima, lakini kitakwimu kama wilaya tayari tuna watu 800 ambao wamejienroll kwenye vituo mbalimbali vya watu wazima, na hapa tuna zaidi ya kina mama 100 na wakina baba zaidi ya 25. Nafikiri wote tunafahamu kwamba kitakwimu za Afrika wanasema Sub-Saharan Africa almost 40% ya watu hawajui kusoma na kuandika, lakini kwa Tanzania nafikiri kwa asilimia kama 22. Lakini tunafahamu kwamba kusoma na kuandika peke yake ni mlango wa kufikia vitu vingi sana. Lakini pia chimbuko la kituo kama hichi na elimu kama hii inatokana na mahitaji ya wahusika wenyewe, na wanatumia lugha rahisi kwamba nataka kujua kusoma na kuandika ili niweze kusoma message za kwenye vikoba, au niweze kusoma ujumbe kutoka TASAF, ama niweze kuelewa, niweze kutunza kumbukumbu. So, naweza labda wiki ijayo tuna shughuli fulani lakini nashindwa kutunza kumbukumbu. Mwingine anasema nataka nisome salio langu la kwenye simu libakia shilingi ngapi. Mwingine anasema nataka nitume ujumbe. Lakini hiyo ni hatua ya kwanza. Ila ukiangalia kituo hichi cha elimu ya watu wazima kwa hapa Kibaha hakijajikita kwenye kusoma na kuandika tu, tunajifunza vitu vingi kuanzia ujasiriamali, michezo, usalama wa vyombo vya usafiri, kilimo, mapishi na kadhalika. Malengo makubwa yanatuhakikisha kwamba tunaboresha ubora wa jamii yetu, na tunafahamu kwamba kujifunza hakuna mwisho, na jamii inayojifunza ndio jamii inayokuwa. Lakini pia the beauty ya kituo kama hichi, wengi wanakuja kuyasoma yale ambao tayari wana mahitaji wamesha define. Watoto wanaokuja kujifunza kusoma na kuandika na kujifunza mambo mengine tayari wao wenyewe wana purpose. Kwa pia kujifunza kunakuwa kurahisi. Lakini pia tunaona kwamba serikali tunashirikiana na watu kama DDB. Hapa tupo kwenye eneo la shule, ili jengo limetolewa serikali. Lakini pia tumeshatoa eka 12 kwa ajili ya hichi kituo. Tuna walimu wengi ambao wanajitolea kuendesha kituo hichi, lakini tunaona wizara husika ya elimu pamoja na TAMISEMI wanaandaa miongozo kwa ajili na mitaala kwa ajili ya elimu hii ya nje ya mfumo. Kwa hiyo nataka niseme kwamba nitoe wito kwa wale watu wote ambao wanapenda kujifunza zaidi, lakini wale ambao sijui kusoma na kuandika, tunawakaribisha sana, na hii kituo kiko kwa ajili yao, na kama serikali ya wilaya tuna hiyo commitment ya kuhakikisha kwamba tunajenga jamii bora. Watu ambao wanajifunza zaidi ni watu ambao watakuwa na uhalifu mdogo zaidi, watapunguza hata mimba zitapungua zaidi, vurugu kwenye jamii zinapungua zaidi, mawasiliano ya serikali yanakuwa marahisi tunapowasiliana kwenye mambo mbalimbali, yawe ya afya, yawe ya sensa, yawe ya elimu, uhamasishaji wote unakuwa mrahisi. Lakini jamii ambayo inajifunza inakuwa katika nafasi ya kupokea mambo mengi kutoka sehemu mbalimbali. Kwa hiyo ndio maana nimekuja hapa leo kujumuika na wenzangu kuhakikisha kwamba tunaendelea kukiboresha kituo hichi na vingine ambavyo tunaona katika wilaya yetu. Asanteni sana.